Nikienda kwa swali la mwezeshaji mwingine, yeye alizungumzia kwenye ni jinsi gani kazi za ndani inaonekana kama tunadhibiti kuliko kazi za nje. Naamini ya kwamba tuna mamlaka inaitwa TCRA. Sijui nanifahamu. TCRA ndiyo mamlaka au tuseme ndiyo authority iliyopewa kwenye masuala ya mawasiliano. Kwa hiyo wenzetu wanasimamia kwenye pande zote, kwenye upande wa media kwa maana ya vyombo vya habari, lakini kwenye upande wa social media. Kwa hiyo wana taratibu, wana kanuni zao, lakini pia sisi tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Tunafanya nao kazi kwa karibu sana na wamekuwa wakizingatia kwamba wanapotoa license zao basi kwenye udhibiti wa kazi hizo unazingatia, na tunajua kwamba nchi ina teknolojia. Hata sisi sio kwamba kazi tunazuia zote, sielewa. Yaani kazi yako unapokuwa umeitoa kuna walaji wake. Kuna kazi ambazo sisi tunaamini ya kwamba zinaweza zikatumika club. Kuna kazi ambazo tunasema kwamba hata ukiitoa, yani ni wewe tu sasa itumie mwenyewe, yaani umejiimbia mwenyewe eh? Sasa kwa nini walishe watu vitu ambavyo wewe mwenyewe ulikuwa unataka wewe? Kwa hiyo sisi ukisoma ile kanuni yetu ina category kabisa, na hata huu mwongozo tuliotoa ni kwamba hatuna sehemu nasema tunakufungia kazi, ila wewe mwenyewe jifungie sasa. Yaani kuanzia unapozalisha kazi yako, yani hakikisha kwamba ni jinsi gani unaweza kuhakikisha kwamba hiyo kazi inatoka katika utaratibu. Lakini pia nitaka kusema kwenye upande wa kazi za nje, pia ukienda kwenye hizi social media, kwa maana ya kwamba kwenye media hasa kidogo kuna utaratibu mzuri. Hakuna kazi ambayo inakuwa aired bila kupitia kwenye wenzetu wana zile music department au video department, wanazicheki, wanazirusha. Lakini pia wanaangalia ni muda gani, kwa sababu pia wanakuwa limited. Sema tu ni mfumo sasa tunatofautiana. Na kama unavyosema sisi mifumo yetu ya jinsi ilivyo, ndio maana tukasema swala la maadili ni swala mtambuka. Wewe upo kazini, dada amebakia na watoto nyumbani, je, atawazuia wasiangalie channel fulani ambao remote iko mikononi mwako? Wewe uko ofisini. Lakini tukiangalia wote hapa tuna simu kwenye YouTube. Je, watoto wetu wanapoangalia zile katuni, je, wewe kama mzazi ume restrict vipi? Kwa sababu mpaka ufungue account ya YouTube it means kwamba tayari wanaangalia kwamba umeagree kuitumia hiyo programu yako na unaitumia ukiwa, kwa maana kuna warrant na condition. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba umeshatimiza miaka 18. Sasa hilo swala ndo tunasema kwamba ni swala mtambuka ambalo ni la wote sasa na jamii kwa ujumla wake, kwamba sisi tuwe walezi na mawakala, ila tu tunasema ni kwamba kwenye upande wa sanaa inaenda very fast kwa sababu kuna public interest. Tumeelewa? Watu wana majina makubwa, ni artist, ni figures. Tunajua ni international figures. Kwa anapofanya jambo lolote linaenda kwa kasi. Lakini tunaangalia kwenye digital size marketing, kwenye masoko ya kazi za sanaa, tunajua kabisa kwamba wengi wanasema hatuwezi kushindana na nchi fulani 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 kwa sababu wenzetu wanafanya vitu fulani. Lakini nikwambie kitu kimoja, hii vyote vinasababishwa ni kwa sababu sisi wenyewe tu tuna hizo fikra, lakini tukibaki katika misingi ukazalisha kazi nzuri, tunaamini wengi tumeona kuna kazi ambazo yani ukisikiliza unaweza ukaa ukasikiliza na mzazi wako, umeelewa? Na tunaangalia sasa, kuna kitu kimoja kinabeba na kingine. Mfano kwenye mziki, mtu anaweza akatoa mziki mzuri tu, lakini video yake ndio ikawa mbaya. Umeona? Kwa hiyo sasa tunachokifanya cha kwanza pia nizungumzie, tunajitahidi sana kutoa elimu kwa hawa director wanaofanya mambo ya video, lakini kwa producers ambao sisi tunaita watozi. Umeelewa? Kwamba wahakikishe kweli unapopeleka kazi, hebu nenda kwanza kaifanye kazi yao ikiwa na ubora na thamani, kwa sababu unapopeleka kwenye digital platform itakuwa ina nguvu zaidi. Changamoto kubwa ni tu kwamba, na tuione kama fursa, tunakosa tu hizi content za watoto, na hicho ndio kitu ambacho sisi tunajitahidi hata kwenye program zetu tunasema kwamba mfano program za watoto tunahamasisha sana kwamba saa hizi tuwe na program mbalimbali za watoto.
Nakumbuka miaka ya nyuma, sijui wenzangu ilikuwaje, lakini tulikuwa tunakaa tunasoma hadithi, tunafanya nini, vitu vingi. Lakini pia tutambue kwamba mifumo ya elimu pia inabadilika. Ndio maana nasema bado swala hilo ni swala mtambuka.